Yo, ni AJ na imani uko poa, mimi niko fresh kabisa. Sasa ili kuelewa kama uko poa zaidi, bonyeza hiyo alama ya kidole hapo ili kuonyesha kwamba tuko sambamba. Sasa juzi kabla Diamond hajatoa video ya wimbo wake wa Mapozi ambao amemshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody, usiku wake, yani ile jioni kuamkia sasa hiyo kesho kwa ajili ya kurelease hiyo video, alikutana na kisanga kimoja kizito sana pale nyumbani kwake. Na kisanga chenyewe ni kuhusiana na popo ambaye amening'inia juu ya mlango, kitu ambacho Diamond Platnumz kimemshangaza sana na kustajabika kwamba ni nini hiki, yani inakuwaje popo anakuja katika mazingira yake ya nyumba na kuning'inia mlangoni. Unajua popo huwa wana tabia ya kuning'inia, lakini jioni mara nyingi huwa wanatoka kwenda kuzurura, ndo sehemu ya kwenda kutafuta chakula na vitu kadha wa kadha. Sasa yeye badala ya kuzurura, cha ajabu alikuwa juu mlangoni pale kabla ya kuingia ndani. Yani ukiwa unaingia tu ndani unamkutana na popo pale. Hicho ndicho ambacho kilimkuta Diamond Platnumz mpaka akahisi pengine hii itakuwa ni njama fulani hivi ya kusababisha video yake isitoke kwa kesho, mpaka akawa anajiuliza labda video isitoke. Utamsikia hapa ataongea, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize, ambapo baada ya tukio hilo kutokea kwa Diamond Platnumz, yeye kwenye Insta story ameweka ujumbe unaosema nikikujia usipotangaza narudi, bora useme ndugu yangu. Akaweka emoji ya kucheka, lakini akasema naitwa Mzee Popo. Sasa ukichukua hii aliyoweka Insta story Harmonize, unaona jinsi gani ambavyo yeye pia kalivaa hili, anasema kwamba yule popo ndiye yeye kamtuma, kwa hiyo kwamba asingetangaza angerudi tena, ila kwa kuwa ametangaza basi hawezi kurudi tena. Sasa Harmonize anasema saizi tumuite Mzee Popo kwa sababu yule popo ni yeye, kwa maana yake alienda pale kwa Diamond kama popo. Una maoni gani juu ya hili? Wewe unahisi hii itakuwa ni utani ama ni serious, ama kwenye serious pia tunapitisha utani ndani yake? Huwezi jua, pengine ni katika masihala fulani hivi ya kumtania, lakini jina hili amelisisitiza na kusema aitwe saizi Mzee Popo. Huyo ni Harmonize ambaye anadai kuwa alienda kwa Diamond kama Popo. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini kama tayari umesha subscribe unaweza pia kushare na wengine, lakini usisahau kama nilivyokuambia hapo awali, bonyeza alama ya thumb, yani alama ya kidole hicho, ili kuonesha kulike, ili tuwe sambamba zaidi. Asante na tukutane wakati ujao. Bye bye.